Yetu hii inahusiana na watoto na justification ipo. Mheshimiwa, nitakupitisha briefly ujue kwa nini. Kuna vitanda 351, ni mara mbili zaidi ukubwa, mara mbili na robo ukubwa wake na nyingi tu ya hospitali zetu zilizokuwepo. Tuna service zote mbili, tunafanya service ya wagonjwa wa nje outpatient na tunafanya service ya wagonjwa wa ndani inpatient. Tuna vitengo vyote kamili. Tuanze na vitengo vyetu vya nje vya clinic. Tuna maspecialist humu ndani wa watoto tu, sio kuchanganyika na wakubwa, kwa ajili ya neurology, magonjwa ya mishipa ya fahamu. Tuna wagonjwa full fledged hapo juu kwa ajili ya saratani, na tuna watoto wa saratani humu ndani, magonjwa ya damu na magonjwa ya figo. Tuna madaktari wa magonjwa ya tumbo na magonjwa ya kisukari. Mbali ya hapo, tuna madaktari bingwa wa watoto kwa ajili ya magonjwa ya kupumua tu. Tuna watu wa lishe humu ndani, magonjwa ya macho na watoto waliokuwa chini ya siku 28. Kwa ninalojaribu kusema hapa, mkuu wa mkoa, ni kwamba hamna kitengo, hamna speciality ambayo haipo humu ndani. Kwa swali kubwa tu kwamba kwa nini hii isiwe hospitali ya taifa ya watoto wadogo. Kwa siku tunaona wagonjwa 100 hapa, na kwa wiki ukitoa na Jumamosi na Jumapili tuna wagonjwa karibu 375, na kwa mwezi tuna about 1500, 1500. Vitengo kama nilivyovionyesha nje huko juu na kwenye mawodi viko hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona ukamili wa hii hospitali. Kwa wiki tunalaza kama watoto 300 hivi, na kwa mwezi tek waliokuwepo ndani na waliokuwa wamepata ruhusa kama watoto 900 hivi. Tuna vitengo vya ndani kama nilivyoonyesha hapo. Tuna senta kubwa yenye vitanda 125 humu ndani ambayo inachukua watoto wenye chini ya siku 28. Na nafikiri ndo senta pekee kwa hapa nchini kwetu yenye kuweza kudiriki kuchukua watoto. Hawa watoto baadhi yao, mheshimiwa, wana chini ya kilo 1. Sasa you can imagine mtoto tunaletewa sisi watoto wana gramu 800. Kwa management yake ni lazima uwe na uwekezaji mkubwa kama ulivyofanywa na serikali, na uwekezaji mkubwa kwa upande wa madaktari, wauguzi, technicians na kadhalika. Monitoring ya watoto wetu, mheshimiwa, imeweza kupunguza vifo. Kwa hivi vifo unasikia vimepunguzwa katika nani la taifa. Muhimbili inachangia sehemu kubwa ya kupunguza hivyo vifo. Sasa leo tuko hapa na wenzetu wa Doa Care. Kwanza nitangulize shukurani zangu in advance kwako Mr. Victor, Balozi Zari, we really thank you very much. That gesture which you have shown is not small at all to us, because there are a lot of kids in need upstairs here. I wish you had time to go around. So this is a very big relief to us, because the money which we could have spent on buying diapers, we are going to spend in buying medicines, we are going to spend in buying milk for the kids. So I can't thank you enough for the gesture which you are showing. But what is our request? Request yetu kubwa kwamba, I'll say it in English, then I'll say it in Swahili. We thank for the offer today, but we would like to continue receiving Softcare if you can give us a special reduced price. So you don't have to, if you have an answer to me today, I will appreciate, but otherwise you have heard me, Madam Zari has heard me.
Tunachoomba kikubwa ni kwamba leo tunashukuru sana kwa msaada mkubwa mliotoa, lakini kama tunaweza tukapata special price, kwa sababu tunaweza kununua direct kutoka kwenu, ikaweza kusaidia, kwa sababu wenye mahitaji humu ndani ni wengi, na serikali siku zote iko mikono wazi kupokea ile michango ambayo ni inahitajika. Tutaweza kuwafanyia na nyinyi biashara. Tuna duka kubwa kuliko lolote hapa la eneo letu la Upanga la dawa ambalo tulilianzisha mwaka jana, our Muhimbili Community Pharmacy. Kwa definitely mkitupatia hiyo bei sawa sawa, tutaweza kuweka hii product yenu kwenye duka letu. Kwa hiyo itasave sio tu walokuwa kwenye hili jengo, lakini vile vile watu wanaoishi maeneo haya ambao wana mahitaji hayo. Mheshimiwa, mimi naomba nisichukue muda wenu mrefu, lakini once again nichukue nafasi hii to thank Mr. Victor. Thank you very much. Zari, kabla hujaingia humu nilifikiria watu maarufu ni mimi na mkuu wa mkoa, lakini wapiga picha wameni prove wrong, maanake wote walikuwa upande wako. Sijui kama picha zetu zitatokea. Tukushukuru sana for the gesture. Mkuu wa mkoa, yani sina maneno ya kukushukuru. Sikumbuki activity gani ya Muhimbili, whether iko JKCI, iko Moi au iko hapa kwenye hospitali ya Taifa, ambao tumewahi kukuomba ukasema sintokuja. Utabanwa na ratiba kama ilivyokuwa leo, lakini utachelewa, lakini utafika. Nakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu wote kwa hilo. Asanteni sana kunisikiliza. Thank you very much for your attention.
Makofi hayatoshi kwa profesa.